Ken Gachuhi, KTN News.
Ujio wa sekondari ya msingi ama ukipenda Junior Secondary School umeendelea kuwa kisunzi kwa wadau katika sekta ya elimu, huku baadhi wakikosa hatua ya serikali ya kuweka masomo ya sekondari ya msingi kwenye himaya ya shule za msingi badala ya shule za upili kutokana na ukosefu wa muundo msingi kwenye shule nyingi za msingi. Hata hivyo, Wizara ya Elimu imeshikilia kuwa haitobadili msimamo wake. Mwanahabari Ann Musungu anaeleza zaidi.
Uamuzi huu umetokana na wadau mbalimbali walioonyesha wasiwasi kuhusu kukosekana kwa miundombinu ya kutosha katika shule za misingi ambazo ndizo himaya ya masomo ya sekondari msingi. Wizara ya Elimu imeshikilia msimamo wake kuwa wanafunzi wa sekondari msingi au JSS watasalia katika himaya ya shule za msingi kama ilivyopendekezwa na jopo kazi lililoteuliwa na Rais.
It is not anything in our discussion. Kenyans, 93% of Kenyans decided through the Presidential Working Party that we are domiciling junior school in our primary schools. And we shall live to the expectation of the Kenyan people. Junior school will be domiciled in our current primary schools. The definition of junior school is grade 7, grade 8, and grade 9. We are not about to change that because we don't even have any way, a window to change it, because if 93% of Kenyans said it.
Haya yanajiri baada ya muungano wa walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kuandika barua ya malalamishi kuhusu JSS kwa tume ya huduma za walimu TSC na Wizara ya Elimu wakizitaka kushughulikia suala la wanafunzi wa JSS kuhamishwa hadi katika shule za upili.
Watoto wetu ambao pia wako kwa shule ya msingi na wanaitwa grade 7, 8, 9, tungeomba wapeleke kwa shule ya upili kwa sababu tuko na walimu wa kutosha katika shule za upili, tuko na maabara, tuko na maktaba. So tungeomba ya kwamba kabla mambo haijaharibika ama kabla meli izame, tungeomba ya kwamba au wanafunzi wapelekwe katika shule za upili.
Chama cha wazazi pia kiliibua hali ya wasiwasi kuhusu miundo misingi duni katika shule za msingi na kupendekeza wanafunzi hawa kupelekwa katika shule za upili ambapo kuna miundo misingi ya kutosha.
Is the government able to put up 15,000 classrooms between now and December to allow these students to remain in primary schools next year? That's what you are looking at. Do they have enough teachers who are qualified to teach now second school subjects at the grade 9? They need practicals. Do we have labs in primary schools? Are they equipped? Do we have the equipment? Do we have all the resources to do that between now and December?
Kwa upande mwingine, wanachama wa KNUT walisisitiza walimu wa shule za msingi ndio wenye ujuzi zaidi kuwafundisha wanafunzi wa sekondari msingi.
The issue of domiciling junior secondary in secondary schools, I think that is a bit backward because we are already up there and schools are going on.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Chama cha